Inakuanga tamu hivi by the way, wale huwa wanakuja. Amen. So Bwana anaanza na kuambia I know your works katika kila barua. I know your works. Kwa sababu tujue wewe kama Mkristo sasa, kwa sababu siongeleshi kanisa sasa, naongelesha watu binafsi. Kuna vile tunakuona sisi na kuna vile dunia inakuona, lakini kuna vile Mungu akikuchunguza anaona. Amen. Yohana aliangalia juu akaona kiti cha enzi, alafu akaona the seven lampstands, akaambiwa haya ni makanisa saba. Naye huyu mwana wa Mungu Yesu Kristo anatembea katikati ya hizi kanisa saba, anafanya evaluation. Na yeye peke yake ndiye ushuhuda wake tunaweza kuamini. Kwa hivyo vile anasema kuhusu wewe, he testifies from within, anakujua vizuri. Daudi anasema in Psalms 139, weka Psalms 139:1 ili tuingie sasa katika ujumbe. Psalms 139, Zaburi 139. O Lord, you have searched me and known me. Endelea tu. You know my sitting down and my rising up. You understand my thoughts afar off. Unaona, hata mawazo, wazo kabla liingie katika mawazo yako, analijua. Hata anasema hata kabla neno litoke kwa kinywa chako, alikuwa anajua vile utasema. Huyo anakuchunguza ndani kwa ndani. Unaweza kutuambia vile unapenda Mungu na vile unapenda kanisa na vile unapenda kutumikia Mungu, lakini kuna yule ambaye anajua everything about you. Hata zile, kama mimi mke wangu kuna vitu vingi sana hajui kunihusu, lakini yule anajua, kwa sababu tuliona macho yake yanakaa kama miale ya moto, flames of fire. Maitho make mahana nĩnĩmbĩ cia mwaki, inamulika even the depths of your heart. Anamulika, anaona na anajua na anakufahamu vizuri. Kuna hata tukiomba aje, hata mchungaji akiomba namna gani, hawezi kukuelewa na njia ile. Ni Mungu tu ambaye anakujua. Na huyo ndiye tunafaa kuogopa. Usiogope mwanadamu, ataona nini ama atakufikiria nini. Ogopa yule, kwa sababu yule ndiye ameshika maisha yako hivi. Biblia inasema msiogope mtu ambaye anaweza kuua mwili tu na hawezi pitisha hapo. Ogopa yule ambaye ataua mwili alafu achukue roho yako aitupe kuzimu. Ogopa yule, kwa sababu mara mingi tunaogopa watu na tunafanya matendo mazuri mbele ya watu, lakini ndani Yesu akaambia watu, you are like whitewashed tomb, ama vikombe ambavyo vimeoshwa nje tu, lakini ndani zimejaa uchafu. Bwana anaona ndani kwa ndani. So anaambia I know your works. Inasema verse 3, you know my sitting down and my rising up. You understand my thought afar off. You comprehend my path and my lying down, and are acquainted with all my ways. Wow. For there is not a word on my tongue, but you know it all together. Ya hata kabla utamuke, alikuwa anajua vile utasema. You have hedged me behind and before. Umenizingira nyuma na mbele. And laid your hand upon me. Aya, kumbe hata kabla tuwekelee na wachungaji mikono, Mungu anakuanga ametuwekelea. Si ni mzuri? Sasa atasema maarifa haya ni ya ajabu. Such knowledge is too wonderful for me. It is high. I cannot attain it. Na ujue Daudi anasema hakuna mtu anaweza kufikisha maarifa haya. Wewe unajiita mzazi na ati unachunga mtoto, lakini huwezi chunga mtoto na njia hii. Kuna tu vitu mtoto atafanya na umemshika hivi na hujui, lakini Bwana anaelewa. Si ni kweli? Yes.
Maarifa ya ajabu. Such knowledge is too wonderful for me. It is high, I cannot attain it. Amen. Sasa anaambia kanisa, I know your works. Nimewachunguza, nimeona. Alafu number 2, anawarebuke. He rebukes the people. Katika ujumbe wa makanisa tano, ni kanisa mbili tu ambazo hazijarebukiwa, hazijakemewa. Kanisa la Sardis, kanisa la Smyrna na kanisa la Philadelphia. Tukiendelea tutaona kwa nini hawakukemewa na ni nini ilikuwa inaendelea kati yao hadi kwamba hawakukemewa. Lakini kanisa tano zinakemewa. Amen. So na anawamaliza na kuwaambia repent. Utafikiri hawa watu ambao wanaambiwa watubu ni watu wa dunia. Si tuliona barua hii imeandikiwa watu ambao wameamini. It is to the churches. Kwani kanisa ni kina nani? Si ni watu ambao wametubu na wakaingia katika Kristo. Lakini wanaambiwa tubuni. Hivyo ni kusema tukiwa hapa kila wakati kutakuwa na kitu cha kutubu. Hakuna siku tutafika ati tuseme sasa sisi ni kama Yesu kabisa. There will always be something to repent. Na ndio ujumbe huu lazima upeanwe ili tujue tunatubu nini. Tukifika hapa Mungu anataka nini kutuhusu. Nikifika hapa mimi kama Kinuthia, ni nini ambayo nimepungukiwa ambayo Bwana anataka nitubu? But there will always be something to repent from. Biblia inasema tukijiambia kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya na ukweli hauko ndani yetu. Lakini tukitubu, yeye ni mwaminifu, anatusamehe na anatuosha uovu wote. And that's why the blood of Jesus, damu ya Yesu iko mbele ya Yesu, ikawekwa hapo ili kwamba itupatie njia ya kufikia kwa Baba. Tukifika hapo tunatakaswa, alafu tunaweza kuongelesha Mungu. Inasema a new and living way opened for us. Bwana akafungua njia yetu ya kufikia Mungu. Unajua kitambo walikuwa naenda na damu ya kondoo, alafu walikuwa naenda kila mwaka. Amen. Lakini sasa Bwana akafungua njia mpya ili kwamba watu waweze kuingia mbele ya Mungu na damu ya Yesu Kristo. Amen. So he says, I know your works. Alafu anawaambia makosa yenu ni hii. Alafu anawaambia tubuni. Baada ya hiyo sasa anawaambia yule ambaye atashinda, ahadi ni hii, atapewa hii. Amen. Sasa tuone kama tutashika kanisa moja, mbili, tatu hivi. Hatuwezi maliza. Katika chapter 2 verse 8 tunaombea bishop na timu yake safari njema. Amen. Tuseme wabarikiwe na Yesu na wawe na safari njema. In Jesus' name. Amen. So chapter 2 verse 8, and to the angel of the church in Smyrna write, these things is the first and the last, who was dead and came to life. Wow, I love that. I know your works, tribulation and poverty, but you are rich. And I know the blasphemy of those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan. Na hiyo Satan sipendi. Kwa vitabu vyangu yo kitu inahusiana na shetani inaandikwa na small s. Do not fear any of those things which you are about to suffer. Indeed, indeed, hiyo ni kusema lazima. The devil is about to throw some of you into prison, that you may be tested and that you have tribulation 10 days. Be faithful till death, and I'll give you the crown of life. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. He who overcomes shall not be hurt by the second death. Amen. Kwanza tuanze na hiyo ya Smyrna kwa sababu is the shortest.
but one of the most powerful. Kuna ingine ambayo inaitwa Thyatira, ni the longest, kubwa sana, ujumbe mkubwa sana. Lakini kanisa hilo lilikuwa na mambo mabaya sana. Ni kanisa ambalo lilikuwa ni kanisa lakini ni kama dunia, a corrupt church. Hii iko na ujumbe ambao it's contained in 4 verses, lakini the most powerful. Wacha tuanze hapo. Amen. So Smyrna, ukiangalia hilo jina Smyrna, kwa wale ambao wanaandika, lakini nimesema nitaleta notes. Nimetokana na jina Mar, M Y R R H, Mar. Na Mar likitafsiriwa inasema suffering, mateso. Sasa ilikuwa inatumiwa, by the way, Mar, sijui kama unaona ginger, inakaa kitu kama ginger. Unaona ginger vile inakaa? Mar inakaa hivyo. Alafu ni kakitu fani. Hakanuki kitu, hata hakatoi harufu, hata unaweza kukaacha tu hivi na usijue kama kuna kitu. Lakini wakati inafinywa, inatoa a very good fragrance. Harufu kazuri sana. Inanukia vizuri wakati imefinywa. Sasa hiyo ilikuwa inatumika kama spice. Alafu siku hizo unajua hakukuwa na mochari. Mtu akikufa alikuwa anawekewa hizo juu, na kwa sehemu ambazo huwa zinatoa harufu katika mwili inaitwa embalming. Amen. Ili kwamba aweze kukaa hadi siku ya mazishi ifike. Na ilikuwa bado inatumiwa katika temple kutengeneza the holy oil. Wale ambao ni wa independent huwa naona wanatengeneza, kuna siku yao ya kutengeneza mafuta. Si ndio? Mtu wa independent ako wapi? Si kuna siku ya kutengeneza mafuta? Wewe unatengenezanga, mnatumia nini? Kuna kitu inaitwa myrrh na wewe hujui. Sasa usikize siku ya leo. Inaitwa myrrh. Amen. Sasa myrrh, tuone myrrh ni nini? Katika Matthew 2:11. By the way, we are going to read a lot of scriptures. Kwa hivyo muandike na tutasoma haraka haraka kwa sababu ya time, ili tuone kama tutamaliza maliza mahali. Matthew 2:11. Kuna watu ambao walitoka nchi ya mbali baada ya Yesu kuzaliwa, wakamletea vitu vitatu. Walimletea nini na nini? Frankincense na nini ingine? Gold na myrrh. Vitu vingapi? Vitatu. Na sasa unashindwa. Gold ni kusema huyu mtoto atakuwa mfalme. Dhahabu inapelekeangwa nani? Mfalme. Frankincense ni kusema huyu mtoto atakuwa nabii. Frankincense ni kama ufuba. Hata watu wa independent wako na hiyo ufuba ile wanatumianga mahali. Inaitwa ufuba. Ni kusema huyu mtu atakuwa a priest. That was prophetic. Huyu mtoto atakuwa priest, kuhani mkuu. Myrrh ni kusema huyu mtoto ataishi maisha ya mate. Rĩtwa rĩake etagwo kĩ? Wa mathĩna. Aliishi maisha ya tabu. Wakati Yesu alizaliwa, walileta hizi vitu. Na tukumbuke hata pale, ili watu wamjue, wale wachungaji waliambiwa mkienda mtapata katoto na katakuwa kamefungwa. Kikuyu inasema tu tama, lakini in English inasema bound with swaddling clothes. Swaddling clothes ilikuwa nguo za kufunga maiti. Kwanza kabisa hakuwa na mahali pa kuishi, pa kuzaliwa. Kuzaliwa kwenyewe ilikosekana space. Mikahawa yote ilikuwa imebukiwa, na hata mama yake na baba yake hawange afford. Kwa hivyo akaona tu aingie katika zizi ya ng'ombe. Mtoto azaliwe wapi? Mahali ambapo halipi, sababu ng'ombe hawawalipishi hata kuzaliwa katika zizi yao, si ndio? Ng'ombe ni gukirihia muharati.
Si ni kuondoka tu mtoto azaliwe. Alafu nguo ambayo ilipatikana ya kumfunga ni ile ya kufunga maiti, swaddling clothes. Si ndio Kiingereza inasema? Yesu alianza kukufa from the hour he was born. Alafu baadaye ndiye huyu Herode anamtafuta amuue. Sasa tena atafute mahali atorokee. Alafu akirudi ambia watu mimi ni mwana wa Mungu, tena ndio hao wanataka kumpiga mawe hadi siku ya mwisho akafa. Amen. Watu ambao wanaleta presents, wanaleta vitu vya kumuonyesha ni kweli wewe ni mfalme, ni kweli wewe ni kuhani, lakini utaishi maisha ya taabu hapa. Na hiyo taabu ni ili mimi na wewe tupone. Mimi na wewe tuokolewe. Akafanana na sisi ili sisi tufanane na yeye. Akaja huku kwetu ili sisi tuende kule kwake kuzuri. He made a way for us. Si tushukuru Mungu ni mwema. Amen. So in Mark 15:23. Sasa ukibizane na mimi shiko, Mark 15:23. Sasa hapa already wanataka kumuua. Then they gave him wine mingled with myrrh to drink, but he did not take it. Sasa wanamletea wine, alafu wanaweka myrrh, na amemaliza kazi yake. Hiyo ni kusema mliniletea myrrh nikiwa katoto, sasa kabla nife mmeniletea myrrh. Alafu baadaye John 19:39, Nikodemo akaleta myrrh ili kwamba sasa wamuzike nayo. After this, Joseph of Arimathea, being a disciple of Jesus, but secretly, si ni huyu anakuja, alikuwa anakuja usiku. For fear of the Jews, asked Pilate that he might take away the body of Jesus. And Pilate gave him permission. So he came, took the body of Jesus, and Nicodemus, wewe, tuko, oh, hapo, hiyo ndio nilikuwa nataka. 19 that. And Nicodemus, who at first came to Jesus by night, also came bringing a mixture of myrrh and aloes, about 100 pounds. Sasa already wameua Yesu. Hii sasa ni kumweka katika mwili wake ili azikwe. Kwa hivyo imetajwa mara ngapi? Tatu. Amezaliwa, ataishi maisha ya mateso, pale katika msalaba wakampea, alafu baada ya kufa wakamwekea hii mara. Hii ndio kanisa la Smyrna. Kwa nini inaitwa hivyo? Lilikuwa kanisa la mateso. Na katika ujumbe wake tunaona ya kwamba number one, Jesus had nothing against that church. Kanisa la Efeso wanawaambia, mko na upendo, mko na imani, mumevumilia, hata mumekataana na wale watu ambao wanasema ni manabii, ni apostles, lakini ni wa uongo, lakini niko na kitu na kitu ndiramwicukira. You have left your first love. Hawa Yesu hakuwa na kitu cha kusema kibaya kuwahusu. Kwa nini? Walikuwa wameteseka vizuri, wamefinywa na mateso ya dunia, lakini wakavumilia. Napenda hiyo atmosphere, ndio mshike. Hiyo atmosphere ni mzuri. So hawa Wakristo kwa nini waliitwa kanisa la Mara, kanisa la Smyrna, kanisa la mateso? Kwanza kabisa hiyo Smyrna maybe lakini wale wako kwa WhatsApp nilikuwa nimeweka ile map ya zile churches. Smyrna ilikuwa a very beautiful city in Western Turkey, one of the most beautiful cities. Lakini ili haya mateso yatokee, kuna kitu ambacho kilitokea. Walianza kuabudu Kaisari. Ilikuwa inaitwa emperor worship. Emperor worship, ulikuwa unaingia katika walimjengea kihekalu kikubwa. Sasa ulikuwa unaingia pale unasema Kaisari ndiye Bwana, Na mimi ni mtumishi wake. Alafu unatoa dhabihu, alafu sasa unatoka. Kama hungefanya hivyo katika the city of Smyrna, one, haungepata kazi, haungeajiriwa na mtu, haungepata license ya kufanya biashara, hata haungefanya business deals na watu, kwa sababu wewe unaabudu Yesu na unafaa kuinamia Ali. Kwa hivyo mateso makubwa sana yakatokea katika lile kanisa ambalo lilikuwa katika Smyrna. Just imagine. So Yesu anawaambia nini in chapter 2 verse 8? Anawaambia, ninajua kazi zenu, ya kwamba nyinyi muko masikini, lakini in bracket anawaambia but you are rich. Hebu compare hiyo na kanisa la Laodicea. Kanisa la Laodicea, hebu weka 3:17. 3:17. Kuna kanisa lingine la Laodicea na ndio la mwisho kabisa. Hilo hatujafikia kulidiscuss. Anawaambia, but you say, I am rich, I have become wealthy and I have need of nothing. Lakini hujui that you are wretched, miserable, poor, blind and naked. Hii inatuonyesha kitu kuhusu evaluation ya Mungu kuhusu utajiri. Hawa walikuwa na vitu vyote vya dunia minus Mungu. Hawa wa Smyrna, Mungu anawaambia, ninajua nyinyi ni masikini, lakini nyinyi ni tajiri. Kulingana na mimi, evaluation yangu, na kulingana na mahesabu yangu, na kulingana na vile naangalia wanadamu na status yao na hali yao, nyinyi kulingana na mimi muko matajiri. Kwa sababu you have everything of God, even if you don't have anything of this world. Na hapa Mungu atusaidie, kwa sababu we have become so materialistic. Akili yetu yote hata tukiwa kanisani inapiga tu pesa, utajiri, jina kubwa. Na wakati tunatafuta hayo, Bwana anatuambia hamjui that you are miserable and naked and poor and blind. Sasa Bwana anatuona aje? Kwa sababu hapa hakuna mtu hakibizani na aina ya utajiri fulani. No ngithura gutonga haha. No ngithura indo ciothe cia thĩ. Ayai. Lakini Bwana anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo mengine yote. Hawa walianza na kutafuta haya yale mengine. Seek first all the things of this world. Alafu ukuja sasa uanze kuongezea, ikiwezekana unaweza weka mambo ya Mungu ikiwezekana. Hawa walitafuta Mungu kwanza. So katika hesabu ya Mungu anawekea tick. Nyinyi kama nilikuwa nakuja saa hii ningewachukua pa mkakae na mimi mkaishi na mimi milele. Amen. Lakini hawa ambao wamejisikia utajiri, Yesu anasema nini? Hamjui. Kwa sababu Mungu haonangi vitu vya dunia. Vitu vya dunia bila Yesu ni ibu. Amen. So Mungu si materialistic. So Yesu anajiintroduce aje? In chapter 2 verse 8. Anajiintroduce aje kwa kanisa? Mkisoma kitabu hiki cha Ufunuo, especially the message to the churches, vile Yesu anajiintroduce, huo ni ujumbe kamili. Anasema nini? Mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho. Kwa hivyo details hizi za katikati hakuna kitu sijui. Anasema mimi najua kitu, mwisho wa kitu kabla ya mwanzo. I know all the details. Na mimi nashangaa, maisha haya yetu ni kidogo sana. Ukiishi miaka mingi, Biblia inasema 70. Na ukipewa 80 ni ya mateso.
Sasa kuna watu utakuta wamefikisha 100. Sasa hii sijui hii rika yetu sisi Baba Faith kama tutagonga 100. Tutagonga. Lakini ni ya mateso, dhate ya mateso. Mimi nimalize kazi yangu niende. Hata kama ni 70 ama 72. Amen. Nitengeneze crown yangu vizuri. So Biblia inasema I know the details. So maisha yetu tunajichunga sana. Ni kama Mungu hajui na tunapenda kujitafutia sana. Hata maombi ambayo tunaomba si ile Mungu anataka tuombe, ni ile vitu tunataka. Kwa hivyo hatuombi kulingana na Mungu, tunaomba kulingana na sisi. Lakini Bwana anasema ile kitu yote unahitaji kutoka ile siku ulizaliwa hadi ile siku utatoka duniani, mimi najua I am the first and the siku yako ya kwanza ni Yesu. Siku yako ya kufa ni Yesu. Ndio Paulo akasema mimi niishi ama nife, mambo haya yote ni Yesu. Gukua gwakwa kana gutura muoyo mothe ni Mwathani. First and the last. Alafu anasema he was dead and came to life. Sasa ukisikia anataja kifo, ujue kanisa hilo kuna kifo. Kuna ujumbe wa kifo. Katika kanisa la Philadelphia anasema mimi ndiye nafungua mlango ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kufunga. Kumbe kule ndani kanisa la Philadelphia ujumbe unasema nimewafungulia mlango. So vile anajiintroduce katika kanisa, ujumbe uko pale. So anawaambia mimi ndiye nilikuwa nimekufa, lakini naishi milele. Romans 6, na hapa tulikuwa tumesomewa na mwalimu wetu wa Bible study, verse 9 and 10. Anasema yeye anaishi milele. Na what an assurance kujua ya kwamba Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu ambaye anaishi milele. What an assurance. Si ni kitu kizuri ya kwamba tunatumikia Mungu ambaye anaishi milele. Amen. So Romans 6, 9 and 10 inasema, knowing that Christ, having been raised from the dead, dies no more. Death no longer has dominion over him. Amen. For the death that he died, he died to sin once for all. But the life that he lives, he lives to God. Amen. Sitasoma scripture zote kwa sababu sasa hata naona masaa imeisha. Lakini wacha tuchukue dakika mbili hivi tatu tumalize kitu. So times of persecution lazima zitakuwa. Kanisa la Smyrna linatuonyesha ya kwamba wale Wakristo ambao wanateseka maisha haya watafurahi milele na Yesu. Na mimi nataka kuambia, question your faith kama wewe hupitiangi mateso. Wikare thĩ wĩyũrie. By the way, mimi ninaamini ya kwamba wewe unaishi maisha ya kawaida, huteseki. Ukitaka kwenda hivi unaenda na unarudi na unafika, hakuna mtu anakuuliza question. Hakuna, wewe huna mateso, wewe hukuangi na shida yoyote, wewe maisha yako ni nywee. Question your faith. Biblia inasema Philippians 1:29. Weka pale. Philippians 1:29. Inasema nini? For to you it has been granted. Yaani mumepewa. Ni kama vile naweza kukupea kitu. It has been granted. What? On behalf of Christ. Not only to believe in him, but also to suffer for his sake. Imani ambao umeamini Yesu. Na ninamalizia na hii. Kama haikugharimu kitu, hiyo si imani na wewe hujaokoka. You need to get born again. Kama haikugharimu kitu chochote, wewe unaishi tu kama mtu wa kawaida, huteseki. Ukienda hapa mnaingiana tu na watu. Ukitaka kwenda hivi, wao watu ni marafiki zako. Muingiranaga na kila mtu. Wewe uko na kuna kuanga sawa kila wakati. Kila mahali unaenda uko sawa. You can fit anywhere. Wewe question your faith, you are not born again. Uje hapa tukuombee siku ya leo. Kama hakuna kitu imani hii inakugharimu, kama hakuna kitu umeacha. Unajua tunasema hapana, Yesu alisema yule ataacha.
Wazazi wake na watoto wake na nini na nini, atalipwa mara 100. Inasema nini? Mark 10:30. Inasema nini? Mark 10:30. Tuone. Mark 10:30. Ni kweli tutalipwa, lakini inasema nini? Mark 10:30. Who shall not receive a hundredfold now. Utapata mara 100 in this time, that is in this age. Houses and brothers and sisters and mothers and children, hata mashamba, lands, together with what? Sasa ni mimi nimeandika hiyo. Utalipwa mara 100, yes, umeacha Kristo, lakini itakuja na, lakini in the age to come, eternal life. Yaani wewe umeamini Yesu, lakini unaweza kunywa kadogo. Unaweza inamia mtu. Unaweza abudu sanamu. Alafu kuja kanisa. Ta, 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 ta. Imani haikugharimu kitu. You can take a bribe. Unaweza chukua kahongo kidogo. Unaweza sukuma kitu. Unasema, hiki ni kia ugi. Hii tutatubu. Hakuna mtu perfect. Yaani unaishi vile unataka. Imani haikugharimu kitu, haikuzuii kuishi vile unataka. Na hauteseki. Biblia inasema wale ambao Yesu Kristo anapenda anawaadhibu. Lakini wale ambao hawaadhibiwi, they are illegitimate sons. Si ndio mchungaji in Hebrews? Hebrews 12. Wale ambao wanaadhibiwa na Yesu. Wacha nikuambie, mtu wa dunia atafanya kitu na hakuna kitu atafanywa. Lakini Mkristo ambaye ameoshwa na damu ya Yesu na anaabudu Yesu na amejazwa na Roho, ukiona unafanya kitu leo, hakuna mtu anakuuliza. Kesho urudie, kesho kutwa urudie, na uendelee tu hivi, na unaonywa hata katika haya madhabahu. Yesu alimalizana na wewe kitambo. Unatuzindikisha. Unatuzindikisha. Yes. Na tutapelekana hivi tu hadi siku ile ya mwisho. Tondu ngano no nginya ĩkũranĩre na. Yeah. Na hakuna mtu wa kuseparate. Sisi hatuna nguvu. Bishop hana nguvu. Kuna mtu bishop amewahi ambia toka hapa enda? Hakuna. Kwa sababu ngano iende na mpaka ile siku. Imani inalipiwa gharama. Na hii ndio this is what separates us from the world. Hii ndio inaweka tofauti yetu sisi na dunia. Amen. Ya kwamba sisi Mungu amesema ameniwekea mkono mbele na nyuma. That means he has set boundaries. Kuna mahali siwezi fika. Nitaona dunia wanafanya na wanaenjoy kwa sababu dhambi, usiambiwe ni mtu, dhambi ni tamu. Kwani wakati tulikuwa tunafanya dhambi ilikuwa chungu? Ilikuwa tamu. Si ndio Baba Shiko? Si ni tamu? Dhambi ni tamu. Kwani inafanywa juu si tamu? Inapendwa kwa sababu si tamu, ni tamu. Na tutaona watu wa dunia wanafanya na wanaiba na wanatajirika na wanaendesha magari makubwa. Lakini je, sisi hivi ni twarugire fence? Hii mkono Mungu ametuwekea mbele na nyuma. Ukiona Mungu hakuulizi, wewe uliruka fence kitambo na akamalizana na wewe. You are an illegitimate son. Unaweza sema ile kitu unataka kusema, unaweza tukana watu maneno yoyote anaweza kutoka kwa kinywa chako na hakuna mtu anakuuliza. Mungu alimalizana na wewe kitambo. If you are not suffering for your faith, Mungu alimalizana. Na leo tulikuwa tunaambiwa kuhusu kufa katika dhambi, dying to self. Amen. Kanisa hili la Ephesians, unajua siwezi maliza, hata naona nifikishe hapo. Amen. Tumalize na huo mstari wa 11. 2:11. He who has an ear, let him hear What the Spirit says to the churches. He who overcomes the world through believing that Jesus is the Son of God. Sasa umetuwekea Amplified, ni mzuri. Will not be hurt by the second death. Hii barua imejaa kifo. Yesu anaongea kuhusu yeye alikuja akakufa akafufuka, alafu anawaambia hata nyinyi mtakufa. Alafu anawaambia yule ambaye atashinda hatashikwa na kifo cha pili. Amen. Biblia inasema it is appointed for man to die once. Imeamuliwa ya kwamba mtu akufe mara ngapi? Moja. Alafu baadaye ukikufa, by the way, wacha niwaambie, ukikufa ni judgment. Hakuna ati tukuje tukuombee. Uishi vile unataka, unataka. Alafu ukikufa ati tukuje tukuombee. Hakuna kitu kama hiyo. Death and then judgment. Kwa sababu wakati ulikuwa hai, ulikuwa umewekewa mkono nyuma na mbele, na ulikuwa umepewa neno la kuishi nalo, neno la kukuokoa katika maisha haya. Yesu hafanyi kazi mara mbili. Aliishi hapa, akafa, akafufuka, akaenda mbinguni. Sasa anataka tuishi hapa, twende tusimame mbele zake, tuhukumiwe. Na hakuna mtu wa kuniombea mimi nikitoka hapa. Msiniombee nikifa, nitajiombea hapa na nitatengeneza uhusiano wangu na Mungu katika maisha gani? Haya. Haya. Msidanganywe na mtu after death judgment. Lakini kuna watu watakufa mara ngapi? Mbili. Sasa Yesu anasema wale ambao watashinda haya na mateso haya hawatashikwa na kifo cha pili. Kifo cha pili kiko wapi? Mchungaji, naomba tu tusome hapo ndio tumalize. Revelation 20 verse 11. Wow, hii haiwezi isha. Revelation 20:11. Then I saw a great white throne and him who sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, standing before God. Books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged. Hey. Sasa kama wanahukumiwa, wale ambao wanaombea wafu, hawa wanahukumiwa nini? Kama tumewaombea waingie vizuri mbinguni, wanahukumiwa nini hapa? Which is the book of life. And the dead were judged according to their works. Works gani? Zile walifanya wapi? They were judged according to their works by the things which were written in the books. Ukifanya kitu inaandikwa. Ukifanya kitu inaandikwa. Ukifanya kitu inaandikwa. Hata ukiombewa na dunia mzima, hii haitafutika. Imesimama hivi ka mbele ya Mungu, inakugoja. Simame mbele ya Mungu hivi. Akwambie ulifanya hii na hii na hii na hii. Vitabu vikafunguliwa. Ikaonekana wewe ulikuwa unafanya nini na wewe na wewe. Na iko hivi in black and white. Amen. Alafu, and I saw the dead, small and great. End of the other verse. The sea gave up the dead who were in it, and death and Hades, Hades ni kuzimu, delivered up the dead who were in them, and they were judged. Ona inarudia mara ya pili. And they were judged, each one according to his works. Hii pepo ilikuja kutuambia kwamba tukae vile tunataka, alafu tutaombewa tukikufa. Ilitoka wapi? Hii ni neno linasema tukifa tunaenda kusimama mbele ya Mungu tuhukumiwe. Hii ingine ilitoka wapi? So then death and Hades were cast into the lake of fire. This is the second death. Alafu, and anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Sasa tukigoja tuishi alafu tuombeane, wewe wathiaga rĩ tugatigwo tugĩkũhoera, na sisi tutaombewa na nani? Wale wa mwisho wataombewa na nani? Wale watakufa mwisho wataombewa na nani waingie? Hii ni pepo, na ujumbe huu Uko katika kanisa la Pergamo, the origin ni vile hatuna time. Nitaomba bishop nafasi nyingine. Amen. Lakini Bwana anasema yule ambaye anaamini kifo hiki cha pili hakitamugusa, ataishi milele na hii ndio inaitwa eternal life, uzima wa milele. Uzima wa milele tunaanza kujitengenezea hapa tukiwa dunia hii. Amen. We will not be hurt by the second death. Tusimame tumalize. Sasa turudi pale Psalms 139. Psalms 139 verse 1. Psalms 139 verse 1 inasema, O Lord, you have searched me and known me. Lakini angalia verse 23. Verse 23 inasema nini? Hiyo part ya Mungu amenichunguza. Sasa na mimi namwambia, search me, O God, and know my heart. Try me and know my anxieties. Na hiyo ni ngumu. Aha, 24. And see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Kila mmoja wetu lazima tuombe ombi hili la Daudi. Bwana umenichunguza. Anaanza hivyo. Hiyo ni part ya Mungu. He knows everything about you. Lakini sasa unaambia nichunguze Bwana. Hivyo ni kusema nionyeshe kama kuna kitu mimi najidanganya niko in, kwa sababu Biblia inasema kuna njia ambayo inaonekana mzuri lakini mwisho wake ni mauti. Si Proverbs inasema hivyo? Sasa Daudi anamwambia kweli umenichunguza kivyako, kwa sababu hakuna binadamu wako dunia hii ambao Mungu hajui njia zake na mawazo yake na mipango yake ya kutenda mazuri ama maovu, ya kutengeneza ama ya kuharibu. Bwana umenichunguza, unajua kila kitu, lakini sasa Bwana nataka kukukubalia ndani ya maisha yangu, kuja unichunguze na uone kama kuna njia ambayo inanielekeza katika mauti. This is repentance. Hii ni kutubu. Daudi aliangalia hizo verse zote, utaenda usome Psalms 139, akafika pale mwisho akasema, hapa nahitaji Bwana anifungue macho. You have searched me, search me. Unanijua Bwana, sasa nakukubalia nijue. Hallelujah. Na tunahitaji Bwana atusaidie. Tuombe hili ombi la Daudi. You have searched me. Bwana tusaidie. Wengine kama kanisa la Sardis tunaonekana twina igweta twi muoyo tondu nituoneka kanitha-inĩ na tunaonekana tukitumikia Mungu, lakini hesabu ya Mungu inasema vingine. Wengine kama watu wa Laodicea tunaonekana tuko na pesa, tuko na mali, lakini Bwana anaona tukiwa miserable and blind and naked and poor. Hebu tuombe Bwana, Bwana nichunguze. Hakuna kitu mzuri and reliable kama evaluation ya Mungu kuhusu maisha yako. Hakuna. Wacha sisi tuseme vile tutasema. Wacha watu waseme vile watasema. Lakini hesabu ya Mungu, evaluation ya Mungu, assessment ya Mungu, hiyo tu ndio ya kuaminiwa. Yeye anakujua tuso twa kutwa thĩinĩ. Anajua kila kitu kukuhusu. Na anajua mahali unaelekea. He knows your destiny. Bwana tusaidie. Let's pray this prayer. Bwana tusaidie. Inulia Bwana mikono, mwambie Bwana nichunguze. Ujue moyo wangu. Ujue mahali naelekea. Bwana nichunguze. See if there's anything evil in me. See if there's anything dead in me, God.
Bwana unisaidie. Jesus. Baba, tuchunguze kila mmoja wetu. Baba, ndani yangu unichunguze. Umefahamu mawazo yangu tokea mbali. Baba, unajua hata kabla neno liingie katika kinywa changu, umelijua Bwana. Nikienda na nikirudi, Bwana wewe unanitazama. Siwezi toka mbele zako Bwana, niende wapi? Hata nikienda kuzimu, huko huko. Niongoze Yesu katika njia zako. Baba, wewe ni Mungu, ustahilie sifa zote na utukufu. Oh Jesus. Sarabahande mayan.
Kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, na wokovu, na wokovu tungetoa wapi?
Wokovu
Kama siyo
kama siyo damu yako,
oraketarababo,
kama siyo
kama siyo,
damu yako Yesu,
kama siyo
kama siyo damu yako Yesu,
na furaha,
na furaha ingetoka wapi?
kama siyo,
Kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo,
kama siyo damu yako Bwana, kama siyo damu yako Bwana,
kama siyo na amani,
na amani ingetoka wapi?
kama siyo
Kama siyo damu yako Bwana.
orakatarababa. Oh, our God, our Savior, our Redeemer, remember our God. Kama siyo damu yako Bwana, kama siyo damu yako Bwana, wokovu tungetoa wapi Bwana? Ora machakatarababa remachakatera vakatarabo rimanekatarababo orikatevare karababo rimikitarababo. Tuinue mikono mbele ya Bwana, tumwambie ni asante kwa ajili ya kazi ambayo ameanza katika maisha yetu. Kuna kazi ambayo Yesu Kristo ameanza katika maisha yetu, na yeye tu ndiye atakayekuja kuimalizia kazi ya wokovu. Nasema sote tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya msalaba. Ora machakatara Baba. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo Bwana. Bwana umetunenea Bwana, umekuwa pamoja nasi Bwana na umetubariki. Tumesikia sauti yako Mfalme. Nĩ thengio Jehova Ngai. Nĩ tondũ he wĩra wanjĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ. He wĩra wanjĩrĩirie thĩinĩ witũ rĩrĩa thakame yaku yatatire harĩa mũtharaba-inĩ Jehova Ngai. Wĩra wa gũtũhonokia Jehova Ngai. Na nĩ harĩ na wĩra ũraruta ona mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa meciria maitũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai, wa gũthiĩ na mbere na gũtũhonokia. Na wĩra ũyũ Jehova Ngai Jesu Kristo anjĩrĩirie nowe wĩki ũrĩũka kũũrĩkia. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mũtharaba, twacokia ngatho nĩ tondũ wa thakame ĩyo yaitĩkire, twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai, twacokia ngatho nĩ tondũ wa Roho Mũtheru, twacokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha waku Mũthamaki. Wastahili kuabudiwa Mfalme, hakuna mwingine kama wewe. You are worthy of all honor, you are worthy of all worship. There is no other God besides you. Twasema ni asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hebu na tuketi mbele za Bwana. Kwanza ni kuwashukuru ninyi nyote kwa ajili ya kuchagua kanisa hili na ili moja Mungu wetu tukiwa pamoja. Mungu awabariki na awatende mema. Bwana asifiwe. Kwa wageni wetu, yale yote mmefanya katika nyumba hii mnaweza kuyapata katika Our social media services, Apostolic Faith Church Kiambaa, mtaona yale yote mmefanya katika madhabahu haya, mkitufuata na ni baraka. Bwana asifiwe. Kuna kadi ambazo Bishop amesema ya kwamba kila mtu apatiwe moja. Ningeuliza vijana wetu tupatie kila mmoja, hata wageni wetu kadi moja moja. Kwa wageni wetu ni kuwaita kwa siku ile, lakini kwa wale ambao ni wenyeji, hiyo kadi sio yako, upatie mtu mwingine, umwalike kwa ajili ya siku ile ya tarehe 10 Disemba. Nasema kila mtu apatiwe kadi moja moja, hata wageni wetu. Tuna fundraising kubwa ya kumalizia kujenga prayer center ambayo itakuwa ya watu wote, sio ya Apostolic Faith ya Kiambaa. Hiyo itakuwa ni ya watu wote. Mtu ambaye angesikia na taka kumwabudu Mungu atakuwa anahudhuria katika makao haya na ni baraka. Bwana asifiwe. Charity, wageni wetu wakipatiwa kadi tumewafungua, tukutane kule hall. Charity uamke, tukutane na wageni wetu kule hall. Baada haya tubaki na wenyeji. Kwa hivyo nimekupa ruhusa na wageni wako, nitakuja baadaye tukutane pale hall, na muandalie kitu. Wageni tumewafungua, mufuate Charity, ataonyesha pale tutakutana. Baada haya tubaki na wenyeji na ni baraka. Kwa wale ambao ni wa hapa, hatungetaka uwe ulikuwa umekuja na pesa za covenant alafu uende nazo.